Katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini umeamka salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mengi ambayo ametufanyia na ametubariki asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba uko salama. Mimi sina neno, nashukuru kwa upendo wake Mwenyezi Mungu na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukashirikiane sisi sote kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu na akakubariki kwa kuteua dakika zako ambazo utaenda kututazama sisi. Acha neno hili likawa kwa baraka kwa kila mmoja. Hivyo basi nakualika ili tukashirikiane.
Karibu na karibu tena mtazamaji wangu. Natumai umeamka mzima na muheri wa afya, tukimshukuru Mungu kwa siku mpya, siku njema ambayo ametuwezesha kupatana tena. Hakika mtazamaji wangu, usiichukulie kuwa kawaida kuwa hai. Imemgharimu mkono wake Baba yetu na Mungu wetu. Kumbuka hakika tumabaki ya wengi, wakubwa kwa wandogo, ambao wametangulia kutuacha, hawamo tena kwa uhai huu. Na huyo Mungu mwenye baraka, mwenye upendo ametujalia. Ndio maana nasema kwako isiwe kawaida kuamka tu na kuanza shughuli za siku bila kuchukua nafasi ya kumshukuru. Karibu kwa kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, na kushukuru kwa kukichagua hiki kipindi. Ni mimi wako Pastor Florence Ndolo nikisema karibu na karibu sana. Na tuombe. Tuna wingi wa furaha na shukurani Mungu wetu mara tena kuniwezesha kupatana na mtazamaji wangu. Najiachilia mikononi mwako Mfalme. Nimesimama kama chombo tu mikononi mwako Bwana. Niwezeshe na ukanisaidie kulinena neno lako takatifu. Msaidie mtazamaji wangu na ukatufunulie mausia yako sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Sema amen. Katika kitabu cha Zaburi kifungu hicho cha 18 na mstari wa 20, Biblia inasema, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Mstari wa 21, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningependa tujifunze vile Mungu wetu anavyojibu maombi. Vile Mungu wetu anavyojibu maombi. Kila tunapomwomba, kila tunapoelekeza sala zetu kwa Bwana, Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana anatuambia ya kwamba anatutazama na mtazamo wa uwazi. Anatujua na anatuelewa vizuri sana. Sikio lake si nzito asipate kusikia. Sikio lake si nzito asipate kukisikia kilio chetu. Mungu wetu ni mkarimu, amejawa na upendo. Mungu wetu ni mwingi wa neema na rehema. Zaburi imetuambia ya kwamba Alinitenda sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Mara nyingi tunapatwa na wasiwasi na kuona kana kwamba maombi yetu hayasikiki mbele zake Mwenyezi Mungu, na kuona kana kwamba ni kama yamesahaulika. Unaposoma katika hiki kitabu tu cha Zaburi, kuna mstari unatuambia ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na kamwe hawezi kuyaweka kando maombi ya Mkristo. Kila tunapomwomba ni mwingi wa neema, ni mwingi wa rehema. Anatusikiliza kwa sababu tu watoto wake. Anatupenda na anatujua vizuri sana. Na ndiyo Yesu Kristo alipokuwa anaongea na mitume wake, akawaambia, wakati mnapoomba msiombe na moyo ulio na wasiwasi. Hapana, muombe mkijua ya kwamba tunaye Baba yetu Mungu wetu anayejibu maombi yetu kwa usawa, kwa ukamilifu, bila upendeleo, kwa sababu sisi ni watoto wake. Na akauliza, ikiwa watoto wetu tuliowazaa, mtoto wako mtazamaji wangu anapokuitisha mkate, kama huwezi mpa jiwe. Anapokuitisha samaki, kama huwezi mpa nyoka. Si ni zaidi sana Mungu wetu aliye mbinguni? Kila unachomuomba, omba bila kukoma, jibidiishe ukijua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tangu mwanzo alionyesha uaminifu wake kwa mashujaa wa imani. Tunapomwangalia Sarai, alikuwa mwanamke wa imani na alijua ya kwamba kilio kina mwisho. Tunapomwangalia Hana, wakati wake wa upweke, wakati aliishi miaka nyingi bila mtoto, alijua ya kwamba kilio kina mwisho, na akazidi kuelekeza imani yake kwa Mungu. Mbona unakufa moyo? Mbona una wasiwasi? Mtazamaji wangu, ni kipi kigumu kisichowezekana mbele yake Mungu? Sisi zote mbele zake Mungu ni sawa, kwa sababu tumeumbwa na mfano wake. Anatupenda, anatujali, anatuwazia mema. Unaweza mwendea binadamu na kumwomba kitu fulani na akakunyima, ama huenda akakuambia kesho, ila hicho kitu kiko tayari mkononi mwake, lakini airishe, aisumbue roho yako kesho, hata kesho kutwa, hata zaidi. Lakini Mungu wetu si kama mwanadamu.
Na ndio Zaburi imetuambia, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Ukizishika njia za Mungu na kukaa maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza huyo Mungu, atajibu maombi yako sawasawa na vile umemuomba, kwa sababu umezishika njia zake. Umekuwa wa kutumainiwa, umekuwa Mkristo wa imani. Kaa ukijua ya kwamba ikiwa aliwezesha waliotutangulia, usihofu. Wewe ni mtoto wa Mungu, anakujua vizuri, anakuelewa, na bila shaka atakutimizia maombi yako. Kilio kina mwisho, hayo mateso yana mwisho. Usilie tena mpendwa. Mama unayenitazama, baba unayenitazama, pengine unahofia, ndio watoto wako kwa likizo, na ikiisha, mimi kama baba yao nitawaendeleza kwa masomo yao. Nasimama wima kwa ujasiri nikikwambia unayaweza yote, utashinda, kwa sababu unaye Mungu atakaye kuwezesha na kuyashinda hayo yote unayoyasikia kuwa magumu mbele zako. Mtazamaji wangu, ondoa roho ya hofu, jikase, zidi kumwamini Mungu kwa kila jambo, zidi kumwamini Mungu. Kamwe hatawahi shindwa, kamwe hatawahi shindwa. Mbona ujihurumie? Mbona uanze kujitolea maamuzi ya uongo? Mbona uanze kujitolea maamuzi ya kiufumbafu? Mungu wetu ni mwingi wa neema na rehema, atayajibu maombi yako sawa na vile umuombavyo. Zidi kumtumainia, elekeza imani yako kwake, na bila shaka utashuhudia wengi na wengi, utakuwa shuhuda kwa wengi, utakuwa nguzo kwa wengi, utakuwa hata msaada na baraka kwa wengi. Usihofu mpendwa, matatizo yako unayopitia sio matatizo ya kudumu. Hizo shida unazopitia sio shida za kukuangamiza. Hapana, Mungu wetu anakuona. Usife moyo, zidi kumuomba kwa ukamilifu, zidi kumuomba huyu Mungu. Ni mwingi wa neema, ni mwingi wa rehema, amejawa na upendo, atakukirimia baraka zake na utakuwa shuhuda kwa wengi. Usihofie maisha yako ya kesho. Aliyewezesha waliotutangulia, aliyewezesha waliotutangulia, bila shaka atakuwezesha kwa mapito yako. Pengine kwa leo unayaona kuwa magumu, pengine kwa leo unahofia kweli utaweza. Lakini mpendwa mtazamaji, kaa ukijua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na anajua yote. Atakuwezesha kwa hayo yote, atakushika mkono, ataenenda pamoja nawe, kamwe hatakuacha kama mtoto yatima.
Hatakuacha siku zote anawe. Zidi kumtumainia. Maombi yako yaelekeze kwa Mungu, ukijua ya kwamba ni mwaminifu. Amemwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa miili yote na hakuna lisilowezekana kwangu. Ni jambo gani unaloliona kuwa ngumu? Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia na kuambia, zidi kumtumaini Mungu. Elekeza maombi yako bila kuchoka. Omba bila kukoma. Tafuta uso wa Bwana bila wasiwasi, ukijua ya kwamba yeye ni mwingi wa neema na rehema. Yeye amejawa na upendo, si kama mwanadamu. Atashughulikia mahitaji yako, atakujibu kwa usawa na utakuwa shuhuda kwa wengi. Bwana na akutende wema. Bwana na akutangulie kwa shughuli zako zote za siku. Bwana na akuonekanie. Bye bye. Na tuombe. Tuna kila sababu mara tena Mungu wetu ya kusema ni asante. Nikimkabidhi mtazamaji wangu mbele zako Mfalme, kutana na mahitaji yake. Napoelekeza maombi yake mbele zako Bwana, hakika umetuahidi wewe ni mwingi wa neema na rehema. Mkirimie neema zako Mungu ishie milele, neema yako ikamtoshe sawa na mapenzi yako. Muwezeshe Mungu ishie milele, msibishie neema zako Mfalme mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu kwetu. Pokea sifa na utukufu. Kaa nasi, shinda nasi, tuelekeze kwa njia zako, katika jina la Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia. Naamini ya kwamba neno hilo hata wewe umelisikia na litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja. Letu ni kuamini Mwenyezi Mungu, kuzidi kumtumikia na zaidi ya yote kuzidi kujipeana kwake ili atubariki, na kuomba wewe mtazamaji ili yale yote ambayo tumefunzwa yakawe salama kwa kila mmoja, na zaidi ya yote tukayatie katika mazoezi. Yale ambayo tumefunzwa tuyafanye mazoezi, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuteua dakika zako. Mimi nakuombea kwake Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze katika shughuli za siku ya leo, akawe pamoja na wewe hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.